La Kale. Wapendwa ndugu zangu, katika somo la asubuhi ya leo tunapozungumzia ajenda ya uwakili, tunapozungumzia ajenda ya uaminifu, kanuni ya Mungu ambayo imejaa neema ndani yake ni moja. Mungu anahitaji mwanadamu aweze kumtolea Mungu kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, yaani kwa moyo ulioamshwa. Hiyo ndiyo kanuni nzuri iliyoagizwa kwenye Biblia yote. Hata Agano Jipya tutaangalia mafungu kadhaa kabla ya kuweza kuhitimisha katika asubuhi ya leo. Kwa hiyo asubuhi hii tunapozungumzia ajenda ya uwakili, sisi kama watumishi wa Bwana ambao tunamngojea Yesu kwa mara ya pili, halo halo, inahitajika tujifunze kuielewa kanuni ya Biblia ya kwamba Mungu anataka watu wake wamtolee matoleo ya zaka na sadaka kwa moyo wa kupenda. Haitakiwi watu kulazimishwa. Hata kwenye mkutano wa leo, Mungu anahitaji tuje mbele zake kwenye ibada tukiwa na moyo wa kupenda, tukiwa na moyo wa hiari. Na Waisraeli kwa nini walimtolea Mungu kwa moyo wa hiari? Kwa nini Waebrania walileta vitu vingi sana? Walileta vitu kwenye hema mpaka Musa akaagiza, akatoa tangazo, akasema imetosha, imetosha. Watu wanaendelea kuja, wanaleta kila mmoja. Hapakuwepo na Mwebrania aliyekuwa hana hiyo hali ya kutoa. Kwa nini? Niangalie vizuri. Waebrania walikuwa wameuona upendo wa Mungu. Waebrania walikuwa wamemuona Yehova. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Waebrania walikuwa wameona matendo makuu ya Mungu aliyowatendea, alivyowavusha bahari ya Shamu. Waebrania, niangalie kidogo, walimjua Mungu wao. Yaani Waebrania walimjua Mungu wa taifa lao, na walielewa hivi. Kipengele cha pili, walielewa hivi, vyote walivyo navyo mikononi mwao ni vya Yehova. Walielewa hivi kwamba vitu vyote walivyo navyo mikononi mwao, iwe ni kondoo, iwe ni mbuzi, iwe ni kuku, iwe ni yani, uchumi wao wote waliokuwa nao, Waebrania walijua ya kwamba vyatokana na Baba na Mungu wao, Mungu wa Israeli. Walijua ya kwamba Yahwe ni nani, vitu vyote vimetokea kwake. Haleluya jamani, haleluya! Hem, tupungiane mkono, hem, tupungiane mkono. Walijua ya kwamba vitu vyote vimetoka kwa Bwana, na ndio maana Waebrania walipokuwa na huo mguso, walipoona matendo makuu ya Mungu, walipoambiwa nenda ukawaambie Waebrania wanijengee mahali patakatifu ili nije nishuke nikae katikati yao, kawaambie wanijengee. Utatwaa vitu kutokea mikononi mwao, utawaambia walete. Waebrania walielewa mpango wa Mungu, walielewa kanuni ya Mungu ya utoaji, walielewa vizuri sana. Hapakuwepo na Mwebrania ambaye alikuwa ni mzembe. Sasa hii kanuni ya moyo wa kupenda katika somo fupi la asubuhi ya leo ndiyo inayoonekana kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8, neema ya kutoa. Ndugu zangu, msomaji, hebu tusome.
Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa kwanza. Hebu tuanze.
Mstari wa kwanza anasema,
Wakorinto wa pili. Hii ni agano jipya, hiyo kanuni inaendelea ya utoaji kwa kila mmoja wetu. Ndiyo
tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu
ndugu zetu, tunawaarifu kwa habari ya Mungu. Ndiyo.
waliopewa makanisa ya Makedonia.
Ehe.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Wa Makedonia ndo Makedonia, hebu subiri kidogo. Makedonia ndio unakuta kanisa la Filipi. Makedonia ndio unakuta kanisa wa Thesaloniki. Halo? Halo? Hebu tupungiane mkono. Hiyo ilikuwa ndio Makedonia ambayo ukifuatilia kitabu cha Matendo ya Mitume utaona Paulo ameiandika vizuri. Anaenda safari yake ya utume, anaambiwa na malaika, vuka uje Makedonia. Halo? Sasa alikuwa ameshapanda makanisa, ameshahubiri Injili na alikuwa yupo gerezani. Paulo anaandika kwa Wafilipi hao waliokuwa ni maskini, lakini walikuwa ni watu wa pekee ambao walikuwa wakimtolea Mungu, wakimfanyia ibada, walikuwa wakitengeneza uwakili wao kwa namna ya pekee sana. Na Paulo ameiandika hiyo kwa Wakorinto kama sehemu ya fundisho ya kwamba igeni kwa makanisa ya Makedonia. Msomaji, endelea kusoma.
anasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi,
Hey. Ndio walikuwa na ziki. Sitaki nielezee sana kwamba Wafilipi walikuwa namna gani, lakini kiufupi makanisa ya Filipi kipindi hicho kulikuwa na vita baina ya majeshi ya Kirumi na majeshi mengine ya kipagani. Kulikuwa na vita, lakini hawa watu walikuwa ni wa mataifa. Kwa hiyo dini ya Ukristo ilikuwa haikubaliki, na kwa sababu hiyo walikuwa wakipitia dhiki nyingi, walikuwa wakiuawa Wakristo. Na ni kipindi hicho Mungu alikuwa anahitaji wawe waaminifu. Haleluya jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo walikuwa kwenye dhiki makanisa ya Makedonia. Endelea mtumishi.
wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Walikuwa na furaha nyingi. Endelea.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao,
Ehe. Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao.
kwa hiari yao wenyewe,
Mtumishi amrudia mambo matatu. Halo. Jamani, haleluya. Jamani, kama vile sio siku ya Sabato. Jamani, Bwana asifiwe. Emrudia tena. Ehe,
maana nawashuhudia kwamba
na washuhudia kwamba
kwa uwezo wao,
emsemeni uwezo wao. Yaani kwa kiwango chao cha umasikini, yaani kwa uwezo wao huo huo waliokuwa nayo. Namba moja. Namba mbili,
na zaidi ya uwezo wao,
na zaidi ya hali yao. Ehe.
kwa hiari yao wenyewe
Kwa moyo wao wa kupenda, kwa hiari yao wenyewe. Ehe.
walitoa vitu vyao
Walitoa vitu vyao. Ehe.
wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii
Ndio kwa habari ya neema ya kutoa.
na shirika hili na kuwahudumia watakatifu.
Ehe. Ehe. Wahudumia watakatifu. Ndio tena
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu,
walitenda hivi, si kama walivyotumaini mitume,
bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana
bali walitoa nafsi zao kwa Bwana, ndio,
na kwetu pia
na kwa mitume pia wakajitoa kuwatumikia, ndio,
kwa mapenzi ya Mungu.
kwa mapenzi ya Mungu. Endelea kidogo.
Fungu la 6. Hata tukamwonya Tito
Tukamwonya Tito.
kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha.
Tito ndo alikuwa mwalimu wao, ambaye Tito ndo huyu kitabu nani waraka kwenda kwa Tito. Paulo anamwandikia kijana mchungaji ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Tito huyo ndiye aliyekuwa akichunga maeneo ya Filipi, na Paulo akamwambia aweze kuwatimizia huduma ya Injili, makanisa yafundishwe na watu waelekezwe na watu wamtolee Mungu kwa moyo wa kupenda, na watu wamtolee Mungu kwa hiari yao wenyewe.
Jamani, haleluya! Ndiyo kanuni ambayo imeenea kwenye maandiko.